Habari kwa sasa hivi tuna tabu sana. Sasa hivi unaweza ukaenda unamuuliza mwananchi jambo fulani, anakupa kero, yani wakati anazungumza anakuunganishia na kero. Mfano hii barabara lakini hapo umemuuliza issue tu bwana, labda Tanzania imetajwa ni nchi ambayo labda uchumi wake unakuwa au ina furaha.
Uchumi wake unakuwa kwa mfano.
Yaani
Nani wananchi wake wana furaha zaidi.
sasa maana yake ni kwamba kwa kweli inabidi watu wakae kama kamati, wanasiasa hususan wa vyama vya ukombozi Afrika wabadili aina za siasa. Kwa sababu gani? Kiwango cha elimu cha watu tulionao sio cha miaka 60.
Kimebadilika, sio miaka ile.
Kimeongezeka.
Alafu tuna aina ya kizazi wenyewe wanaita Generation Z.
Yes.
Aina ya kizazi ambacho tunacho ni kizazi fatilizi sana.
Kishajanjaruka.
Ushanifahamu? Yaani ni mtu ambaye anatafakari tunduizi. Ukimwambia kitu anakimegamega.
Anatafakari nini?
Sio zile enzi za kusema sasa hivi kuna watu wanaamini Mwalimu Nyerere yuko.
Lakini
Mi nafikiri kuna hivi vyama kwa mfano, nafikiri hawa wasemaji wamekuwa wengi sana ukitazama. Sasa wasemaji unajua sometimes wakiwa wengi, usicheke.
Wasemaji wamekuwa wengi
Unajua wasemaji nao wamekuwa wengi. Sasa wasemaji wakiwa wengi kwenye vyama, mwisho wa siku sasa kumbuka public opinion nayo political awareness imeongezeka.
kwenye vyama hivi. Ndio.
Unapopima kiwango cha ufuatiliaji wa kisiasa wa mwaka 2025 hauwezi kufananisha mwaka 2000 na miaka 90. Wasomi sasa hivi ni wengi, wafuatiliaji ni wengi, mitandao imeongezeka.
Kwa hiyo tukubaliana hapo, ni kukubali.
Kwa hiyo sasa unapokuja kutoa tamko mbele ya macho ya umma, na hilo tamko lazima leo limepimwa, sawa, limechakatwa, ili mwisho wa siku sasa mapokeo ya umma yasiwe tofauti.
Yeah. Na wanahabari. Ndio. Tofauti
Of course.
Kwa sababu ukiangalia tazama, na hiyo inakuonyesha, tazama hata comment za watu.
ni kweli. Bana we bana we.
Unajua ile ni factor moja ambayo inakuonyesha kwamba watu wana ufahamu.
Wamepokeaje?
Na wewe usije ukakaa kinyume na watu. Juzi juzi hapa ukitaka kujua kwamba siasa zetu zimeendelea, kuna watu wameshaotea kwamba siasa zetu zimeendelea. Wengine wanajifanya wanajitoa ufahamu. Nilipenda sana Dr. Emmanuel Nchimbi alivyosimama. Akaambia jamani, huu wimbo gani?
Akasema hizo nyimbo staki. Mnasemaje wapinzani hivi?
Ushanifahamu? Yaani wewe huwezi leo hii unatuambia sijui mpinzani akifa sendi kwenye msiba.
Kwa
Yaani tunafikia level
Unatumia siasa kugawa watu.
kugawa.
Nchimbi amejua nafasi yake.
Ndio maana nakwambia hivi, siasa sasa hivi zimepiga hatua.
Si ndio?
Sasa hivi watu wanahitaji mbunge ambaye akifika atawaambia ukweli.
Atawaambia reality.
Sio unafika unaambia watu kuna meli ziko Tokyo, zinakuja meli
Wakati meli sisi, wakati pale kwetu sisi hatuhitaji meli wakati huo.
sijui, alafu kuna matreni nitapitisha.
Au unaniambia kwamba utatukusanya utatupeleka China wapi sijui.
Yaani kuna vitu achana na masuala hatuhitaji.
Sasa wewe unatupeleka
Bubblegum,
Yaani
China.
bubblegum, tena bubblegum.
wewe usije ukatuletea sisi uongo.
Mimi niko zangu, mimi jimbo langu ni Saranga.
Siasa sio uongo.
Pale Saranga Kibamba. Wewe ukaja ukaniambia unanipeleka China sijui wapi.
China kufanya nini?
Nini sasa?
Ushanifahamu bana? Oh, mimi nitagawa miwani. Nani anataka miwani? Ushanifahamu? Yaani ifike time wabunge inabidi mtu anayetafuta ubunge
Sasa wewe umeenda mbali Sam.
awe na hofu. Mtu anayetaka udiwani awe na hofu kwamba
Sam, hatuko huko. Nisikize basi Sam. Sam, hatuko huko.
Kwamba
Yaani hatupo kwenye ubunge na udiwani. Sisi tupo kwenye issue ya maoni.
hiyo ina apply kote.
Vizuri.
blaza
No, hiyo inagusa kote kaka.
Ngoja kwanza basi Sam. Ngoja ni basi. Yaani wewe Sam ulipoenda wewe umeenda mbali sana. Tubaki tu hapa kwamba kwa sababu wazungumzaji tuchukue ya nani ili tusiende sana huko. Kwa sababu wazungumzaji wa vyama wamekuwa wengi na wanapopewa maoni mengi kutoka kwenye jamii na wao wawe tayari kuyapokea.
Wamekuwa wengi sana.
Swala la vizuri. Kwa sababu wewe Sam unakisemea chama chako Samson, huyu anakisemea chama chako Samson, na wakija wa huku nje kutoa maoni kuhusiana na hayo ambayo nyinyi mnaendelea, kuweni tayari kuyapokea.
mimi
Tuende zetu kwenye nani bwana?
hiyo poa.
Tuendelee zetu na magazeti bwana.
Poa basi ngoja
Tusomee habari nyingine. Hapo tumekubaliana na cha kufunga kwenye hili, tuheshimu ni mawazo yake,
sasa,
Yes.
ni mtazamo wake.
lakini asome comment.
Sisi tunaendelea ila chake tuseme tu kwamba bwana rafiki yetu, soma comment, angalia nani yako, lakini sisi tunaheshimu mawazo yako. Maana hii mimi naamini ni mtazamo wake, sio tamko.
Ni mtazamo. Na ana haki ya kikatiba.
Na haki, yes, maana usije kusema sio tamko kwamba limetoka kwa
Samahani, nina swali. Viongozi wa dini hawana haki ya kikatiba?
Wanayo haki ya kikatiba.
Ndio maana nasemaje?
Basi yaishe, yaishe. Yaishe. Bwana wananchi, wino mzito. Wino mzito. Mbu hatari. Sugu wa dawa. Aingia hapa nchini.
No. Wewe.
Bwana unakuta.
Kwa hiyo huyu afi kwa dawa huyu.
Huyu ni mbu sugu wa dawa.
Hivi wenzangu mmeshtuka, mmeshtukia hiki kinachoendelea sasa hivi? Kumekuwa na mbu wengi sana sasa hivi.
Sina nini
Hali ya hewa.
Wengi sana leo.
nani mazalia.
Bana.
Unajua bwana, maswala.
Piga
Unajua bwana, Mungu wa ajabu sana. Kwenye maji maji mbu ndo azaliana. Ingekuwa kwa wanadamu pia ni hivyo, pasingetosha hapa duniani.
Sana.
Sasa binadamu wewe ushafuatilia tarehe za watu kuzaliwa kwa wingi?
Kwenye maji maji. Kwa mfano kama hiki kipindi kwa hapa Dar es Salaam, ukitafuta miezi 9 ijayo,
Sasa una wa.
watu wanazaliana kweli.
Kwa hiyo mbu vipi?
Sasa wataalamu wanaonya madhara yanayokuja, wanataja mbinu za kujikinga. Mvua zatajwa, serikali yatangaza mkakati wa kumdhibiti huyu mbu. Anaitwa Molecular Form. Ni jina la muda lililopewa huyo mbu ambaye amegundulika katika pwani ya Kenya, Tanzania. Ana uwezo mkubwa kustahimili dawa ya kuua wadudu.
Meshangaa napigaga vitu vyangu mle ndani vipi?
Kuna mtu mwingine anajipaka mpaka zile dawa zile.
Nakwambiaje?
Unampulizia mbu dawa, anamwambia ni perfume nzuri. Au perfume za siku hizi hizi wana
Ngoja nikwambie. Sasa unajua nini Sam? Wataalam wangekuja tuambie wamefikia wapi na huyo mbu. Sawa eh?
Kwani
Ili kwa maana gani unajua Sam? Ili sisi ambao huwa tunapiga dawa zetu zile afu tunawakuta ndani tujue ndio wenyewe au sio wenyewe. Lakini na imani bado hajafika. Na imani, yani ni imani, just imani. So anasema amegundulika
Huyu mbu yuko mpakani. Unajua mbu ni yani kilichopo ni kama mbu walifanya kikao.
mwa Kenya na Tanzania.
Yaani kinachoonekana bwana, wasikizeni. Wanadamu wamezidisha sasa hivi, wana dawa za kumoshi, za kuchoma na za kupuliza, tufanyeje? Wanataka sana tutafute DNA fulani hivi. AI ya mbu, akaja na AI yao. Hii ni akili mnemba ya mbu. We mbu asikii dawa, mbu wa wapi? Mbu wa Sumbawanga. Bwana, kuna tangazo moja la mbu bwana, mbu alikuwa afunua neti.
Sawa, kwingineko? Ile nalikumbuka ile kitambo ile.
Mbu anafunua neti anakuja ni.
Afu anaimba akiwa anakuja. Nakumbuka kitambo sana.
Yule mbu siku ile ndio yule kaja kutoka kwenye tangazo kaja, mbu asikii dawa babu.
Hicho huyo mbu balaa amegundulika.
Mbu afai. Jamani, kwa hiyo tujipange, iko katika Mwananchi kurasa ya kwanza.
Mbu hatari sugu wa dawa aingia nchini, na ndo habari yao kubwa Mwananchi.
Ndio habari yao kubwa. Sasa bana, mimi kuna mtu mmoja nilishai kumpa fact. Nilimwambia hapa duniani pesa zinazopotea ni nyingi kuliko zilizopo zinazofanya mambo ya muhimu. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Yaani pesa zinazopotea kwa kuna siku mchungu, unajua unywe pombe wala nini, lakini kuna siku fulani uliamka ukasema da, hivi nimefanya nini ile hela?
Nakusikiliza.
Hapo mpige piga vitu vya ice cream, katiza katiza pale, vinyama choma, umerudi firigisi. Kwa hiyo, hivi nimefanya nini ile 50,000?
Mbona kama yangu kama imeisha haraka haraka.
Lakini ungechukua tofali ukaziweka ungeziona 50,000 yangu ile pale. Sasa kwa nimekwambia pesa zinapotea. Wahalifu wa mtandaoni wa kwapua bilioni 5.3. Yaani wale washikaji wote watuma na ya kutolea namba hii fanya hivi, wote ukiwajumuisha wamekwapua bilioni 5.3.
Bilioni
Hii ni sawa na lami kilomita 6.
Nani wamekopo?
Wahalifu wa mtandaoni ile tuma kwenye namba hii.
Bana.
tuma kwa namba hii.
Hebu fikiria.
Bilioni 5.6.
Yaani wewe kama utapeliwa 10,000, kama maana ashikaji bwana siku hizi wakipiga anapiga simu bro.
Kwa hiyo ngoja kwanza, hiyo hoja kubwa sana Sam. Kwa maana ni kwamba
Huu ni udanganyifu wa mwaka 2024 pekee.
maana ni kwamba kwenye mitandao huko, sawa eh? Kuna pesa nyingi sana zinapigwa. Umeelewa?
Kinoma.
Kuna pesa nyingi sana zinapigwa. Na watu vile vile wametumia haya maendeleo ya sayansi na teknolojia kama kujaribu kujitafutia fursa. Na nafikiri kuna sheria za masuala ya cyber crime. Sawa?
Mimi hii inanitafakarisha jambo moja. Kiwango cha ujinga bado ni kikubwa. Yaani mchungu, katika hali ya kawaida wewe unapigiwa simu, unaambiwa kuna hela imekosewa, mimi naitwa John kutoka katika mtandao X to Z tume, kuna kiwango cha pesa. Yaani unaweka sauti katika namna ambayo wewe unaingia mkenge. Hicho ni kiwango cha ujinga. Yaani hii tutafakari, achana na wizi. Yaani kitendo cha wewe kufuatisha mtu ambaye unaamini anatoka kwenye mtandao, kiwango chako cha ujinga ni cha lami. Kitendo cha kupokea ujumbe unaosema hiyo pesa tuma kwenye namba hii, Kiwango chako cha ujinga kiko juu sana, kwa sababu under no circumstance mimi mpaka sasa hivi nipokee ujumbe wote, hata kama ni wa Mchungu nakupigia simu, bwana Mchungu ni wewe, lazima nijiridhishe sauti.
Ndio mhusika.
Thibitishe.
Unajua Watanzania wengi kwenye communication skills wako mbali sana.
Kuna hizi kampuni ziliingia hapa Tanzania kama unakumbuka, watu wanaweka hela na kuvuna. Unakumbuka? Unaweka pesa unavuna.
Ndio nakumbuka.
Kuna moja imefungiwa juzi hapo. Ulikuwa unachezesha kama vile vinini vile, kama yaani unaangalia kama movie kuna mtandao, alafu unapewa pesa. Sawa, kila Ijumaa, kila Jumatatu unachukua hela.
Ndio.
Sasa kutazama, kuna hiyo hoja ya watu kuibiwa pesa mtandaoni, lakini vile kuna vile kutazama kuna watu kutamani mafanikio na pesa za haraka kwa kutumia hii mitandao. Kwa mfano, unaambiwa basi kuna taasisi fulani inasaidia, weka pesa hizi upate pesa zile. Sawa, eh? Au panda pesa hizi upate pesa zile.
Zile pale.
Kwa kimsingi ni kwamba elimu rasmi ya matumizi sahihi, cha kwanza mitandao inatakiwa iongezeke, lakini vile vile kiwango cha kudhibiti. Nilikuwa nazungumza mwanzo masuala ya Cyber Crime Act. Sawa, eh? Sheria ya kudhibiti makosa ya mtandaoni ikiwemo masuala mbalimbali ya utapeli.
Sawa bana, kwingineko?
Sasa bana, mengi yanaendelea kujiri. Niliona kuna mbunge amehamia CCM, mbona sioni? Au ile mtandao. Unajua kuna mbunge, nimeona kwenye taarifa kuna mbunge wa Chadema, ni mbunge ila kahamia CCM. Bado ni mbunge. Mbona hajaandika? Ilikuwa usiku nini? Hamjaiona? Ni mwaka Mheshimiwa Sofia kahamia CCM. Niliona.
Uko unaangalia hapo.
Sioni. Itakuwa imekuja usiku ile habari.
Haya, twende nayo bwana.
Sawa bana. Sasa bana, wafanyabiashara Kariakoo wadai fidia shilingi bilioni 40. Hawa watu walikuwa na hii pesa unayotamka wanaijua.
Bilioni 40.
40 billion. Unajua hata wizara wizara nzima inajeshi kwa bilioni 20.
Sasa alizungumza, tafadhali tusikie alichozungumza wakili wa wafanyabiashara hao Peter Madeleka akisema kesi hiyo bwana imepangwa kutajwa Mei 29, ambako hapo ni zaidi ya wafanyabiashara 50 waliokuwa wakifanya biashara zao katika jengo ambalo limeporomoka Kariakoo.
Bilioni 40.
Ilikuwa Novemba 16 2024. Sasa wamefungua kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Ardhi wakitaka kulipwa fidia hiyo walioitaja bilioni 40.
40.
Huyu hapa wakili akizungumza Peter Madeleka.
Leo ni kwa bahati mbaya Mheshimiwa Jaji Mohamed Gwaya amepata dharura, ameshindwa kuwepo mahakamani na badala yake kesi imeahirishwa mbele ya Mheshimiwa Naibu Msajili Rose Kangwa na itakuja tena kwa ajili ya amri muhimu siku ya tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2025. Ikumbukwe tu kwamba wateja wangu wanaamini kabisa kwamba jengo lile limeporomoka kwa sababu ya uzembe wa wamiliki ambao walikuwa wanafanya shughuli zingine kinyume na utaratibu, ikapelekea kilichotokea. Lakini uzembe ule hauwezi kuachwa hivi hivi. Katika macho ya sheria, kila uzembe unapotokea lazima fidia iwepo. Sasa sehemu sahihi ya kuweza kuipata fidia ni hapa mahakamani. Kwa hiyo tusubiri tarehe 29 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 ambapo mahakama itakuja kutoa amri mbalimbali muhimu kwa ajili ya mwendelezo wa shauri hili ambalo liko hapa mahakamani. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndio yaliyojiri leo.
Na nini mahitaji ya wateja wako?
Wateja wangu wadai kulipwa fidia, na fidia ambayo wanaidai hapa ni shilingi bilioni 40, kwa sababu utakumbuka Kariakoo ni eneo la kibiashara. Watu wamewekeza mitaji yao. Kuna watu wamewekeza milioni 500, watu wengine wamewekeza milioni 10, wengine wamewekeza bilioni 1. Kila mtu na biashara aliyokuwa anaifanya kama mnavyowaona hapa. Sasa ile ni hasara ambayo hakuna mtu mwingine ambaye anatakiwa kuweza kuifidia isipokuwa waliosababisha ajali ile. Na
Kwa hiyo bwana, swala la kudondoka kwa gorofa Kariakoo limeamshwa upya.
Bilioni 40. Haya bwana.
Watu wataka fidia walipwe baada ya gorofa kudondoka.
Sawa bwana. Sasa wakati hao ya kijiri, Habari Leo katika ukurasa wa 7 inasema kanisa laandaa wiki ya kuiombea nchi.
Bana mimi Sam mnajua
Mimi mwenyewe sitaki haya maswala. Mimi nilimwambia mchungu, haya mambo mimi sitaki tuyaguse. Mchungu analazimisha. Mimi naambia mchungu haya mambo
Wewe unataka umuulize nani yule yake bwana vipi? Wanamuita sijui yake sijui nani. Bwana vipi huku?
Unamuita nani? Ake.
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 Sio sikia sijui yake sijui. Yaani ila kwa maana gani?
Hapa lakini
Hapa lazima tuwe kuombea taifa ni jambo la msingi sana.
kuiombea nchi kuiombea nchi sio siasa lakini.
Nimesema mwanzo.
Sio siasa hata kidogo.
Nimesema mwanzo bwana.
Sio siasa. Hii sio siasa.
Nimesema mwanzo jamani. Viongozi wa dini wana wajibu wa msingi wa kushughulika na maisha ya watu ikiwemo maisha yao na amani ya nchi vile vile.
Kaka, mimi ninaposali lazima niombee na viongozi. Yaani kwa mfano kwenye sala zetu sisi hata zile za vitabu zile, kuna sehemu kabisa unapaswa kuombea viongozi wako wa taifa.
Kuombea viongozi.
Si mnanielewa vizuri nyinyi?
Hivi ngoja, nani alipigaga simu unajua wakati nani anamwombea yule mchungaji.
Na.
Kuna mchungaji mmoja anaombeaga watu asubuhi asubuhi.
Ndio.
Nani alimpigia simu?
Alipiga simu.
Akampigia.
Alafu niulize, hebu hapo so hapo namuuliza, tumuulize tena ake. Nesi ulimuona kule kwenye ile ya nini? Kwa yeye yuko wapi? Ile kwenye nini si alikuwepo kule? Kwenye ile hiyo uligusia kwenye ule mkesha.
Yaani hawa wanapaswa kusema viongozi wa dini msikosoe serikali, sio msijihusishe na siasa. Hawa wanaopinga wanapaswa kusema hivi, nyinyi viongozi wa dini jihusisheni na siasa katika kusifia, ila kwenye kukosoa achieni hawa ambao tuna wapinzani.
Lakini Sam, kuna historia ya ulimwengu. Viongozi wa dini wameleta mabadiliko makubwa sana kwenye mifumo ya kijamii. Kwa mfano, leo hii tunamzungumzia Martin Luther King Junior wa Marekani ambaye alikuwa anaongoza hiyo harakati zake za Civil Rights Movement kule Marekani. Alikuwa anapambana na kudai haki za Waafrika wa Marekani wenye asili ya Afrika kipindi cha kupambania hizo harakati za ukombozi. Yule alikuwa ni kiongozi wa dini, si ndio? Lakini vile ukitazama kwa mfano hata huyu Martin Luther King Senior wa kanisa Katoliki, si ndio?
Ndio.
Ukisoma zile hoja zake ambazo alizipinga 95 ndio zimekuja kuleta mageuzi makubwa sana hata ya mfumo wa kisiasa baadaye. Sasa mimi nafikiri watu wanapotoa maoni yao tunasema constructive criticism, yani kukosoa katika kujenga. Unajua kuna kukosoa na kukosoa katika kujenga.
Katika kujenga.
Kwa hiyo kama mtu akikosoa na kuonyesha njia ya namna gani ufanye, nafikiri tunahitaji wakosoaji wengi ili tuweze kuwa na mawazo tofauti, tuweze kupiga hatua zaidi ya kimaendeleo.
Mimi nilipenda sana ile kauli ambayo aliwahi kuizungumza Mheshimiwa Rais kwa viongozi wa dini. Alizungumza vizuri. Sawa bwana, kuhusiana na masuala haya. Alizungumza vizuri sana. Nituishie hapo katika ile baraza ilikuwa inaitwa baraza la Idi lile, alizungumza vizuri sana. Tuishie hapo, lakini kiuhalisia mimi naona ni jambo jema sana kama hilo ambalo limeandikwa hapo, viongozi wa dini kuliombea taifa. Nafikiri hicho alichokisema hapo viongozi wa dini ni jambo jema sana. Na kwenye sala zetu kama mimi huwa naombea taifa, naombea na viongozi wake.
Unaombea taifa na viongozi wake.
So kwenye sala zetu naombea viongozi wa kanisa, viongozi wa dini, viongozi pia wanaokuongoza wa taifa. Ni sala ambazo tunazo kwenye imani yangu mimi kule, sijui wengine.
Saba na sasa Uhuru katika ukurasa wa 5 wanasema dizeli petroli kuendelea kuchangia mfuko wa maji.
Tumalizie malizie.
Bunge limeeleza kwamba chanzo cha uhakika cha fedha za mfuko wa taifa wa maji kwa sasa ni tozo shilingi 50 inayotokana na mauzo ya dizeli na petroli. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Kundo Mathew ambaye amesema hayo, kuna utaratibu zamani Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba hapa alikuwa anauleta. Mimi naona ule utaratibu ulikuwa mzuri sana. Wakati watu wapiga makelele kuhusiana na tozo, tozo nyingi, tozo za simu.
Okay.
Pale Mwigulu alianza kila mwezi alikuwa anatoa, kila mwezi sijui kila wiki alikuwa anatoa tathmini. Jamani, tuna bilioni 20.
Taarifa.
Bilioni 20 tunapeleka, kuna barabara iko Manyara.
Imefanyika nini? Imefanyika.
Kilomita 20 hizo.
Nakumbuka hiyo.
Sasa hii shilingi 50 nakumbuka ilivyoingia, nakumbuka miaka mitatu minne. Nakumbuka ilivyoingia shilingi 50 bwana, Mzozo ulikuwa mkubwa.
Sawa.
Ukiwasikiliza wabunge kwenye wizara ya maji, yani jana nilikuwa nasikiza wabunge kwenye wizara ya nishati. Nikamwangalia Mheshimiwa Doto Biteko kasa, huyu Mheshimiwa Doto anafanya kazi kweli? Yaani kila anayesema mheshimiwa, umemwona katika nini kwangu?
Umeme unakatika, ndio nilikuwa nataka twende huko
Yaani wabunge watatu wanne. Wako.
Tunao nataka tupitishe kidogo.
Embu.
Bana, bunge limepitisha bajeti ya Wizara ya Nishati. Pamoja na yote ambayo wanazungumza.
Yaani ukisikiliza bunge, ukisikiliza michango ya bunge, kama ni mhariri ambaye hujihusisha na masuala ya kisiasa, unaweza ukaandika bunge limepitisha kwa mbinde.
Ndio. Unasema kwa mbinde Bunge limepitisha kwa mbinde.
Kwa sababu jana ukiwasikiliza wabunge, hebu wasikilize wabunge
Kila mtu anakuja ana hebu tuwatafute hapa baadhi ya wabunge walikuwa wanatoa sasa tuanze na ile iliyopita ile, sio?
ambao walikuwa wanachangia wizara.
Ngoja tuwapate hata mmoja na muda maana watukimbia.
Sasa karibia kila mbunge akisimama pale mchungu utasikia mheshimiwa, mimi umeme kwangu hamna, inakuwaje? Baada hapo ila anaunga mkono hoja.
Au nini? Wengine wanasema, kuna wengine walikuwa wanasema bei.
Anaonyesha afa anaunga mkono hoja.
Anaunga mkono hoja. Sasa ukija kusikiliza kwenye maji, aiyeje, wanamvaga Jumaa Aweso pale. Lakini sasa hii shilingi 50 kwenye petroli na diesel pia tungekuwa tunaambiwa, kwa sababu Tanzania kwa siku inatumia lita milioni 10 kwa takwimu ambazo nilizisoma, niko tayari kurekebishwa. Lita milioni 10 ukitoa shilingi 50 50 tu kwenye kila lita moja upeleke kwenye milioni 10, unahisi kabisa kama tunaweza ili tatizo ndani ya miezi miwili kaisha Tanzania nzima.
Lita milioni 10 ambazo zinatumika kwa matumizi ya kila siku.
Ya kila siku, magari, sijui majenereta nini nini za mafuta yote.
Wakati huo huo Urusi kwa siku moja wanazalisha mapipa milioni 10. Kutokana na takwimu za OPEC.
Milioni 10.
Milioni 10.
Unaona? Sasa maana yake ni kwamba tungekuwa tunaambiwa labda hizi fedha zipo, zinapatikanaje, zinaenda wapi? Yaani kama nani, unajua pia mimi nikipata
Najaribu kutafutia hapa baadhi yao ambao walikuwa wamechangia.
ukipata tu niambie, najua unatafuta. Ukipata niambie. Nijaribu kuwaza pia kwenye dira. Hivi dira maoni ya kutoka mwaka 2050, dira 2050 yanaendelea bado?
Dira bado washamaliza.
Tayari? Wow.
Wapo kwenye rasimu ya kwanza, rasimu ya pili.
Oh.
Washamaliza.
Kwa mfano.
Nafikiri watakuja sasa kutoa hilo tamko la pamoja kwamba kama nchi tunaelekea wapi.
Bwana, dakika ni ya 31 ndugu yangu.
Vipi? Umewakosa wabunge?
Wananchi wapo, wananchi.
Nilikuwa na kutafutia hapa nikuwekea hata wawili, lakini aliwasilisha masuala mbalimbali. Sawa bwana Na muda so tutoshi pale, baadaye mwedi msikilizaji tutamsikilizishia, au sio?
Sawa.
Haina shida.
93.7, 93.